Asalamu alaikum. Chadema, ACT Wazalendo, asanteni, asanteni sana. Ndugu zangu wa Zanzibar, kwa kweli nina furaha na amani tele kwamba ninahitimisha safari ya kampeni hizi za mwaka 2020 nazihitimishia kwa ratiba ya mgombea mwenza, nazihitimishia Zanzibar. Ninafurahi sana kwamba ninafunga kilinge hiki nyumbani, na ninawashukuru kwa heshima kubwa sana mlionipa ya kunipokea na kujitokeza kwa wingi kuweza kuja kunisikiliza. Ninawashukuru, ninawashukuru, ninawashukuru sana, kwa sababu Waswahili wanasema mcheza kwao. Nimezunguka mikoa yote 26 ya Tanzania bara yote, haupo mkoa ambao sijakanyaga. Nimefika kwenye majimbo zaidi ya 140 ya Tanzania bara, ukiondoa majimbo takriban 22 ambayo kwa sababu mbalimbali mikutano yake ililazimika kuhairishwa kwa sababu mbalimbali, ikiwemo siku mbili tulizokuwa na pirika nyingi sana za kuandaa na kuapisha mawakala wetu nchi nzima. Kwa nikalazimika kuna baadhi ya majimbo niondoe ratiba ya mikutano ili tusisumbue michakato ya kuapisha na kuandaa mawakala wetu katika majimbo hayo. Kwa hiyo nina majimbo kama 22 sikufika kwa sababu mbalimbali ikiwemo sababu hiyo. Lakini namshukuru sana Mungu kwa kunijalia afya njema, nguvu, ujasiri, uthubutu na utayari wa kuweza kunifikisha kwenye majimbo hayo zaidi ya 140. Tena kwa magari, tena kwa magari. Ukiangalia mzunguko wangu wa pili wa kampeni, mimi na Mheshimiwa Tundu Lissu ulipaswa uanze tarehe 5 ya mwezi huu, tarehe 5. Bahati nzuri wala sio bahati mbaya, Mheshimiwa Rais Lissu yeye akasimamishwa kampeni kwa siku 7, na mimi tarehe 5 nikaendelea na mzunguko wa pili wa kampeni. Kati ya tarehe 5 na tarehe 25 jana, muda wa siku 20 nimezunguka mikoa 17 na majimbo zaidi ya 70. Kati ya tarehe 5 mpaka jana nimefika Lindi, Mtwara, Ruvuma, Njombe, Iringa, Mbeya, Songwe, Rukwa, Katavi, Kigoma, Kagera, Geita, Shinyanga, Simiyu, Mwanza, na jana nikarudi tena Musoma na kumalizia tena jana jioni Mwanza, jimbo la Nyamagana. Leo ninamshukuru Mungu, niko nyumbani ninaunguruma. Naomba kwanza niseme jambo moja. Jambo moja niliseme kwa dhati kabisa, kwa sababu pengine tangu tumemaliza uchaguzi wa 2015 nilihutubia mara moja tu Zanzibar kwenye uchaguzi mdogo wa jimbo la Dimani. Sijazungumza tena. Na siku ile kimsingi hapakuwa na muda wa kuyazungumza mengine ya nje ya jimbo la Dimani. Ninaomba nilizungumze jambo moja kwa heshima kubwa na kwa unyenyekevu mkubwa. Niwashukuru sana, niwashukuru sana tena sana watu wa jimbo la Kikwajuni.
Ninawashukuru kwa heshima mlionijengea mwaka 2015. Wao wanajua, polisi wanajua, tume wanajua, Masauni anajua, mwenyekiti wake Magufuli anajua kwamba tuliwapiga Kikwajuni. Wanajua, wanajua kabisa, wala haina mjadala. Lakini ninawashukuru kipekee kwa uvumilivu na unyenyekevu na heshima kubwa mlionionyesha katika kipindi cha miaka 5. Lakini shukrani hizo pia zimwendee kipekee sana, tena sana, Mheshimiwa Maalim Seif Sharif Hamad. Ninadiriki kusema, tuyaseme haya watu wakiwa hai, kumbukumbu ziandikwe. Bila ya Maalim Seif, bila ya Maalim Seif, Salum Mwalimu kwenye siasa za Zanzibar asingekuwa kitu chochote. Alinipa heshima kubwa sana yeye mwenyewe kwa kuzungumza na mimi kwamba nenda kagombee jimbo la Kikwajuni, tunakupa jimbo la Kikwajuni. Na kuishia hapo mwaka 2015 alinishika mkono, alinishauri kila siku, alinielekeza kila siku mpaka dakika ya mwisho. Hata mara baada ya matokeo kutangazwa mwaka 2015, simu ya kiongozi wa juu wa kisiasa niliyoipokea haikutoka kwa mtu mwingine yoyote, ilitoka kwa Mheshimiwa Maalim Seif Sharif Hamad. Aliniambia maneno yafuatayo. Ilikuwa majira ya saa 2 asubuhi kwamba Salum, hukushindwa, lakini ondoa hofu, njoo ofisini Mtendeni muda huu, tunajiandaa kwenda kuunda serikali. Hii ni heshima kubwa kupewa na mtu wa aina Maalim Seif. Anao wengi ambao angeweza kuwapigia simu, lakini faraja ya kwanza niliipata kutoka kwake. Kwa hiyo ninamshukuru na yeye sana. Ninawashukuru na viongozi wenzake wote waliokuwa CUF wakati huo na mpaka leo ACT, kwa heshima kubwa na kwa malezi mazuri ya kisiasa wanayonipatia. Jambo la pili, ukweli iliibuka taharuki kubwa sana nilipoteuliwa kugombea nafasi ya ugombea wenza. Ninajua watu wengi wa Zanzibar walisononeka, na hasa watu wa jimbo la Kikwajuni waliumia sana. Nilipokea simu nyingi mpaka nikaanza kujisikia vibaya, lakini nataka niwaambie hakuna lisilopangwa na Allah. Yote yanapangwa na yeye, na ana sababu njema, sio tu na jimbo la Kikwajuni, lakini Mungu ana sababu njema sana na Zanzibar kwa ujumla, kumtoa kijana wa Kizanzibari, kumtoa kijana mwenye uthubutu, mwenye ujasiri na mwenye dhamira ya dhati ya kusimamia haki na maslahi ya Zanzibar akawe makamu wa rais wa nchi hii. Nataka niwaambie watu wa Zanzibar, nataka niwahakikishie watu wa Zanzibar, mlale usingizi wenye amani, wenye furaha. Sio usingizi huu wa kesho na kesho kutwa. Sizungumzi usingizi wa kesho na kesho kutwa hapa. Hii kesho na kesho kutwa hakuna kulala hapa mpaka kieleweke hapa. Tena tunawaambia hakuna kulala. Anayedhani anaogopa aondoke mjini kuanzia usiku wa leo. Hatulali, hatusinzii, hatupepesi. Sawa sawa ndugu zangu. Usingizi ninaosema ni wa mara baada ya Maalim kukabidhiwa serikali na Lissu kukabidhiwa serikali.
Ndiyo usingizi ninaomaanisha kwamba hapo mlale kwa amani. Eleweni, ndani ya serikali ya Jamhuri ya Muungano mnaye mtoto wenu ambaye ajenda ya uhuru na mamlaka kamili ya Zanzibar siwezi kuipepesea macho, sio ndani ya serikali, sio ndani ya chama changu. Tutakwenda kupata mamlaka kamili Zanzibar haraka iwezekanavyo baada ya uchaguzi wa kesho kutwa kwa muungano. Hiyo ninataka niwahakikishie, muwe na amani tele. Kwa hiyo baada ya kuyasema hayo mawili, baada ya kuyasema hayo mambo mawili, ndugu zangu, ninaomba sasa nizungumze yanayohusu uchaguzi. Ni bahati mbaya sana shughuli ya ZEC kwenye kampeni imemalizika jana. Kwa hiyo inanibanabana kidogo hivi, lakini hapa sikustahili kuyazungumza ya muungano. Hapa nilipaswa tuyazungumze ya Zanzibar yetu kuanzia kesho tarehe 27, kesho kutwa tarehe 28 na kuendelea. Hapa tulipaswa tuzungumze ya Maalim Seif. Hapa tulipaswa tuzungumze ya wawakilishi wetu. Hayo ndo mazito. Hii biashara ya bara, nataka niwaambie kwa kifua mbele, tumeshaimaliza na Magufuli anajua. Anajua. Yaani anajua kabisa kwamba shughuli ya Mwalimu na Lissu hii ni namba nyingine kabisa. Ni namba nyingine. Anafunga kampeni kesho, leo yuko Dodoma. Ana mikoa 6 hajakanyaga. Haijawahi kutokea. Yaani kwamba mgombea wa Chama cha Mapinduzi wa urais haijawahi kutokea. Kwa Mkapa 2005, kwa Kikwete 2005 na kwa Kikwete 2010, kwa Mkapa 95 na Mkapa 2010. Mgombea urais wa CCM anamaliza, hajakanyaga mikoa 6. Hajakanyaga. Hajakanyaga Lindi na hakanyagi tena. Hajakanyaga Mtwara, hakanyagi tena. Hajakanyaga Ruvuma, hakanyagi tena. Hajakanyaga Rukwa, hakanyagi tena. Hajakanyaga Katavi, hakanyagi tena. Hajakanyaga Pemba, hakanyagi tena. Ni dalili njema. Ni dalili njema. Na ndio maana sisi tuliamua kumpiga tikitaka. Sisi tuliamua kumpiga tikitaka. Mheshimiwa Lissu, nenda Pemba. Mimi nitaunguruma Unguja, aje kama ni mwanaume. Aje ajibu mapigo kama akili kubwa haiwezi kuongozwa na akili ndogo hata siku. Hata siku. Nataka tuambie shughuli ya bara tumemaliza. Tumemaliza. Wabara wamemkataa Magufuli, wamekikataa Chama cha Mapinduzi. Na wana sababu za kumkataa. Wana sababu za kumkataa. Kiwango cha umasikini bara kimeongezeka. Kiwango cha umasikini bara kimeongezeka. Mbwembwe za serikali ya Rais Magufuli na mawaziri wake kutoa ripoti za maendeleo mazuri mazuri haziendani na uhalisia wa hali halisi ya Watanganyika, haiendani hata kidogo. Maisha ni magumu, biashara zimefilisika za watu, mitaji ya watu imepotea, wawekezaji wamekimbiza mitaji yao, watumishi miaka 5, wakiwemo hawa askari hawa wanaobebeshwa bunduki leo, miaka 5 wametumikishwa na Rais Magufuli, hakuna nyongeza mshahara hata shilingi 1000. Hawa miaka mitano. Unamtumikishaje mtumishi miaka 5? Wewe huongezi mshahara hata shilingi 1000. Sio walimu, sio madaktari, sio askari polisi, sio mahakimu. Tanganyika watumishi wanalia miaka 5 hawajaongezewa mishahara. Nimezunguka, nimekutana na wakulima wa korosho ni kilio, wakulima wa kahawa ni kilio, wakulima wa pamba mikoa ya Mwanza, Geita, Simiyu, Shinyanga ni kilio, wakulima wa kahawa Kagera, Ruvuma, Songwe ni kilio, Wakulima wa ufuta Mtwara kilio, wakulima wa mbaazi mkoa Manyara kilio, wanalia. Wavuvi wanalia kwenye ziwa Tanganyika kilio, kwenye ziwa Victoria kilio, kwenye ziwa Nyasa kilio, wanalia. Wamefilisiwa kweli kweli, wamefilisiwa kweli kweli. Kwa hiyo wana sababu za kumkataa yeye, wana sababu za kukikataa chama chake. Kwa biashara ya bara, ndugu zangu, tumeimaliza, tumeimaliza. Tunachosubiri ni kibali cha Wazanzibari. Kibali cha Wazanzibari ndicho kilichobakia cha kumpa ridhaa na uhalali wa kisiasa Tundu Antipas Mughwai Lissu awe rais mwenye baraka tele za Tanganyika na Zanzibar. Ndicho tunachosubiri. Tunasubiri kibali hicho awe na uhalali wa kisiasa. Ndugu zangu wa Zanzibar, ndugu zangu wa Zanzibar, ajenda kubwa ya Wazanzibari, na tusidanganyane, tusidanganyane, uwe mzee, uwe kijana, uwe mwanamke, uwe mwanaume, uwe CCM, uwe nje ya CCM, kitanzi cha maendeleo ya Zanzibar, kitanzi cha ustawi wa jamii ya Zanzibar, kitanzi cha uchumi wa Zanzibar, tusidanganyane, ni muundo wa sasa wa muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tusidanganyane. Kitanzi hiki ndiyo kinachotutesa Wazanzibari. Kitanzi hiki ndicho kinachopoteza heshima na hadhi ya Mzanzibari duniani. Nimemsikia Rais Magufuli alipokuja hapa Mnazi Mmoja, eti anasema tumewezeshwa wezeshwa hivi, tumefanikiwa kukopa nje. Aliyemwambia Mzanzibari mshamba hawezi kwenda nje na kukopa nani? Kwamba leo Wazanzibari ni kusaidiwa na Tanganyika kuambiwa nje kuna mikopo? Eti aliyesema Mzanzibari hawezi kupanda ndege na kutafuta misaada hiyo ni nani? Kwamba mpaka leo tutafutiwe na Watanganyika? Haiwezekani, haiwezekani. Kitanzi cha maendeleo yetu ni muungano, ndugu zangu. Ndio maana tunasema kama kweli tunataka tujinasue Wazanzibari na uchumi wetu na maendeleo yetu na ustawi wetu wa jamii, lazima tuumulike muundo wa muungano ulivyo hivi sasa, lazima tuumulike. Na sera ya Chadema iko wazi, iko wazi kwenye kitabu chetu cha ilani kwamba tunaamini muungano huu sawa, ni jambo jema. Tunaamini muungano huu sawa, ni jambo la kulienzi, lakini usiwe muungano uliojaa manunguniko unaonufaisha upande mmoja ukaacha upande mwingine unaendelea kudidimia kwenye lindi la umaskini. Hatuwezi tukabakia na muungano unaolindwa na mtutu wa bunduki badala ya mapenzi na mahaba ya mioyo ya wanaohusika kwenye huo muungano. Hatuwezi kwamba leo tunadhani tunaulinda muungano kwa bunduki, kwamba tunaulinda muungano kwa majeshi, tunaulinda muungano kwa ubabe. Huo hauwezi kuwa muungano wenye tija. Lazima tuwe na muungano unaoleta haki na unaotoa fursa za kila upande kukua kiuchumi na kuendeleza watu wake, kila upande. Hayupo aliye kiwete. Tanganyika kama taifa huru lina haki ya kusimamia maendeleo yake, na Zanzibar kama taifa huru tuna haki ya kusimamia maendeleo yetu. Hayupo mwenye wajibu wa kumtegemea mwenzake wala huruma ya mwenzake. Matatizo ya Zanzibar, viwanda vya Zanzibar vinakufa kwa sababu ya muungano, sera za kodi, sera za kodi. Watu walikuwa wanatoka Kenya, wanatoka Uganda, wanatoka kila kona ya bara, wanafuata bidhaa Zanzibar miaka 15 20 iliyopita. Uongo ndugu zangu? Uongo? Makontena ya mizigo ilikuwa inashushwa Zanzibar, vijana wanapata ajira, wanapata vibarua, watu wa malori wanapata biashara, watu wa magodauni wanapata biashara, watu wa maduka wanapata biashara, mahoteli Zanzibar yanapata biashara, migahawa Zanzibar inapata biashara, Wanaonufaika kiuchumi ni Wazanzibari. Leo viko wapi viwanda vya Zanzibar? Tuna kiwanda tu cha sukari hapa hapa, tena kimeshakufa, na kimekufa kwa sababu ya mfumo wa kodi usiotenda haki kwa pande zote mbili, kwamba serikali inayotoka kwenye kiwanda cha Zanzibar kilichotengeneza ajira kwa kijana wa Kizanzibari, kilichotengeneza kipato kwa familia ya Mzanzibari, kilichotengeneza mapato kwa serikali ya Zanzibari, leo kinaonekana kama kiwanda kutoka Kenya kinachoingiza sukari Tanganyika, kama kiwanda kinachotoka Sri Lanka kinachoingiza sukari Tanganyika, kama kiwanda kinachotoka Malaysia kinachoingiza sukari Tanganyika. Alafu tunasema tuna muungano wa wadugu wawili wanaoheshimiana na kupendana. Mapenzi gani? Watu walikuwa tayari kuwekeza viwanda vya maziwa Zanzibar, viko wapi? Kwa sababu bidhaa hiyo ikitoka ikipelekwa kule, yani inaonekana kama imetoka dunia nyingine kabisa, dunia nyingine kabisa. Athari zake ni kwetu Wazanzibari. Suala la ajira kwa Wazanzibari limeendelea kuwa gumu kweli kweli, gumu kweli kweli. Vijana tunaendelea kulelewa mpaka tunazeeka, bado tunalelewa kwa sababu tunashindwa kujihudumia. Hakuna ajira, hakuna ajira, hakuna ajira. Lakini ukiangalia matatizo hayo, chimbuko lake hasa ni mfumo wa kodi unaotokana na masuala ya Zanzibar. Unaangalia matokeo ya kidato cha nne nchi nzima, unasikitika. Shule 10 za mwisho, 7 zinatoka Zanzibar. 7, 10 za mwisho kitaifa, 7 zinatoka Zanzibar. Hamu ya watoto wetu kusoma imepotea, kwa sababu hata thamani ya elimu yenyewe mtu haoni, kwamba hata nikifika kidato cha nne nini nitapata? Hakuna. Ukiuliza ni matokeo ya muungano. Lakini wao wanaendelea kule, wanasoma kule, wanaelimika kule, na hao hao wanarudi leo wanakuja kufanya kazi mpaka Zanzibar. Vibarua waliojaa ni kutoka bara, kwa sababu Wazanzibari uwezo wa ushindani katika soko la ajira la Watanganyika umeshuka kweli kweli. Lakini tunaambiwa tuko kwenye muungano unaosaidia ndugu wawili wa Tanganyika na Zanzibar. Hata hali ya kisiasa, kwamba leo wabara wakiamua wanatuamulia mpaka mwenendo wetu wa kisiasa Zanzibar, mwenendo wetu. Na ninashukuru Wazanzibari tulipuuza. Alikuja Magufuli Pemba, eti anatushangaa namna tunavyoheshimiana, yaani anachukizwa na sisi tunavyoheshimiana. Matokeo ya matendo ya kisiasa Tanganyika yameiumiza na yameendelea kuiumiza mpaka Zanzibar hadi hii leo. Tunapoteza hata mamlaka zetu za nani awe rais, nani awe mbunge, bado Tanganyika iamue. Yaani sisi uwezo hata wa kujiamulia hatuna, hatuna. Kwa hiyo hata kisiasa bado vuguvugu la Tanganyika ndilo litakaloongoza siasa za Zanzibar. Haiwezekani, haiwezekani, hiyo haiwezekani kuendelea kwa hiyo, kwamba leo Zanzibar chochote tunachotaka kiangalie Tanganyika, kuanzia viongozi wetu, kuanzia elimu yetu, kuanzia siasa zetu, kuanzia familia zetu. Haiwezekani. Lazima tufike mahali tuseme tunaupenda muungano, hatuna shida nao. Kama ni kuoleana kweli tumeoleana, kama ni kuishi kweli tumeishi, kama ni kuwekeza Wazanzibari bara wamewekeza, kama ni kuwekeza Watanganyika Zanzibar wamewekeza kweli. Lakini tufike mahali lazima tuwe na utayari na uthubutu wa kurudia upya muundo na mfumo wa muungano wetu. Mungu, leo tuna bahari, tuna bahari. Nataka niwaambie ndugu zangu, duniani kote uchumi unatengenezwa na kitu kinachoitwa comparative advantage. Hapa bahati nzuri tumesoma soma uchumi hapa. Unatengenezwa na kitu kinachoitwa comparative advantage, yaani faida ya nchi inayopata dhidi ya nchi nyingine kwenye eneo fulani la kiuchumi. Tuna bahari. Kama Advantage ya Zanzibar ukiondoa utalii ni bahari. Ni bahari. Kwenye bahari humo kuna rasilimali humo. Leo watu ndo wanahangaika kutaka kutuaminisha wameelewana, wamekubaliana, sijui wameshauriana. Wapi? Wapi? Bunge lipi? Ridhaa ipi ya Watanzania kwa pamoja? Tumekubaliana vipi na kwa utaratibu gani? Kama sio ulaghai wa kisiasa. Kama sio ulaghai wa kisiasa ni nini? Lakini leo tuna uvuvi wa bahari kuu ambao kama kweli nchi hii na muungano huu unautakia mema Zanzibar, uchumi wa bahari kuu moja kwa moja ungekuwa ni wa Zanzibar, kuongeza kipato, lakini ukiacha kuongeza kipato, kuongeza ustawi wa jamii ya Wazanzibari, uchumi wa bahari kuu. Lakini leo tuangalie, vinajengwa viwanja vya ndege mpaka Chato kijijini kwa rais, viwanja vya ndege vinajengwa. Lakini tumeshindwaje leo kuiwezesha Zanzibar kwenye muungano huu tunaoambiwa unajali maslahi ya Mzanzibari, kuwa na bandari maalum ya uvuvi ya kimataifa, kuwa na soko maalum la samaki na kuwa na viwanda maalum vya samaki Zanzibar, ambavyo hivyo wala havina mjadala. Mataifa makubwa yanaleta meli zao kwenye ukanda wa bahari kuu ambayo inakava asilimia zaidi ya 24 ya ardhi ya Tanzania, ukanda wa pwani huu. Watu wanatoka mataifa ya mbali wanakuja kuvua jodari ukanda wa bahari kuu ya Tanzania. Mapato Tanganyika, vibali vya meli Tanganyika, viwanda vya samaki Tanganyika. Hawa wenye bahari yao Zanzibar, hawa wana nini? Yaani hawa wana nini? Ambao kimsingi kama kweli ni uungwana na kuleta tija kwenye muungano, tuwekeze kwenye bahari kuu. Na ndio vitu ambavyo tumeahidi Chadema kwenye ilani yetu. Tumesema tumeona kiuchumi iachie eneo inaloweza kujidai, na eneo moja ni uchumi wa bahari kuu. Tumesema tunahitaji kuwa na bandari ya kisasa ya uvuvi ya kimataifa, sio bandari hizi za makontena hizi, sio hizi za madau na majahazi. Lazima tuwe na bandari maalum ya uvuvi, lazima tuwe na hiyo bandari, na tumeandika humu kwenye ilani yetu. Lakini tumeandika humu lazima tuwe na viwanda vya samaki. Jodari asivuliwe Zanzibar, asivuliwe Tanzania, aende kutengenezewa Japan. Anaingizwa kwenye kopo, kopo linaandikwa made from Japan, linakwenda kuuzwa Marekani, inaonekana imetoka Japan. Inakwenda kuuzwa Uingereza, jodari wa Tanzania inaonekana imetoka Japan. Tujenge viwanda vyetu vya samaki hapa, wavue hapa, watengeneze hapa, wasafirishe, walipe kodi hapa, watengeneze ajira za Wazanzibari hapa. Kama hayo tunazungumza kweli, tunatakiana mema katika nchi hii. Kama kweli tunatakiana mema katika nchi hii, kitanzi cha kwanza ni muungano. Hapiga piga kelele hapa eti hatuutaki, hatuupendi. Nani asiyeupenda? Kuna mtu amesema haupendi? Kuna mtu amesema hautaki? Lakini sisi tumesema sio kwa utaratibu huu wa kulazimishana kwa mitutu ya bunduki. Utaratibu huu hapana, huu hapana, haiwezekani. Tanganyika hawawezi kuwa na wivu na maendeleo ya Zanzibar, hawawezi. Wana wajibu wa kuijenga Tanganyika yao, na Wazanzibari lazima tuwe na wivu na Zanzibar, tuweze kuijenga Zanzibar yetu. Tukutane katikati, wao na Tanganyika yao na sisi na Zanzibar yetu, tukutane katikati kwenye muungano wa ushirikiano wenye shirikisho. Nani kitu? Yaani mimi ndo hawanidanganyi kitu kabisa. Nimekaa Tanganyika, nimefanya kazi Tanganyika, nimesoma Tanganyika, ninaelewa Watanganyika wana wivu na nchi yao, na hiyo ni haki yao, sio dhambi, sio dhambi. Wana haki yao na Tanganyika yao, sio dhambi. Tanganyika ni nchi huru. Kwa nini iwe nongwa na Zanzibar tukiwa na wivu na Zanzibar yetu? Kwa nini tuwe na wivu? Kwa nini tuwe na nongo? Kwa hiyo lazima tukubaliane. Lazima tukubaliane. Naomba tutulie kidogo. Tumwache tu. Sisi ilani tunayoinadi ni uhuru, haki na maendeleo ya watu, si ndio? Si ndio? Tubadilishe mfumo ili tuweze kuwatendea wote uhuru na tuwape haki zao. Sawa sawa? Sawa sawa ndugu zangu. Sasa tusivuruge mkutano dakika ya mwisho, si ndio? Tusivuruge mkutano dakika, tutulie tu. Tutulie tu. Tumalizie mkutano, sawa sawa? Kwa hiyo ninawaomba sana ndugu zangu wa Zanzibar, changamoto za muungano zilizoididimiza Zanzibar kiuchumi, zilizoididimiza Zanzibar kimaendeleo, haziwezi kwenda kutatuliwa kwa vitume vidogo vidogo, kwa vikamati vidogo vidogo. Kero na changamoto za muungano zitatatuliwa kwa kubadilisha mfumo na muundo mzima wa muungano wenyewe, kama tunavyozungumza Chadema kuwa na muungano wa serikali tatu. Tuwe na serikali ya Tanganyika inayojitegemea na kujisimamia, tuwe na serikali ya Zanzibar inayojitegemea na kujisimamia, tukutane katikati. Sasa kama ni mkataba haya, kama ni shirikisho haya, kama vyovyote, lakini kila mmoja awe na mamlaka yake inayojitegemea. Tuweze kutengeneza ajira za vijana wetu wa Zanzibar bila kutegemea Tanganyika. Tuweze kutengeneza uchumi wetu wa Zanzibar bila kutegemea hisani ya Tanganyika. Tuweze kutengeneza maendeleo ya familia zetu bila kutegemea hisani ya Tanganyika. Hatuna sababu ya kupiga magoti. Zanzibar haijakombolewa na kuwa masikini. Zanzibar ilikuwa inaongoza ukanda wa Afrika Mashariki na kusini mwa jangwa la Sahara. Walioiua ni CCM. Walioifisidi Zanzibar ni CCM. Kuanzia baba zao mpaka watoto. Sasa lazima tufike mahali tuchore mstari. Na Watanganyika wanatupenda, wala hawana shida na hilo. Watanganyika wako tayari kuiona Zanzibar ina mamlaka kamili, kwa sababu na wao wanaitaka Tanganyika yao yenye mamlaka kamili. Wanakwazwa na Chama cha Mapinduzi wanaolazimisha muungano wa muundo huu kwa maslahi yao, wala sio kwa maslahi ya Watanganyika na wala sio kwa maslahi ya Wazanzibari. Tutaendelea kuheshimiana kama taifa moja, lakini kila mmoja akiheshimu utu na thamani ya mwenziwe, na sio mmoja kujifanya mkubwa na mwingine ni mdogo, wakati wote ni mataifa yaliyo huru. Wote ni mataifa yaliyo huru. Na hiyo ni ahadi. Hiyo ni ahadi tulionayo ndani ya ilani yetu. Ndugu zangu, sisi tunaiunga mkono ACT. Tunaiunga mkono ACT. Na unapokubali boga, wanasema ukubali na nini? Kwa hiyo sisi tunaiunga mkono ACT na tunaunga mkono kauli na misimamo na sera na matendo yote ya ACT. Hatuwaungi mkono roborobo. Hatuwaungi mkono roborobo. Wamesema kesho tutoke, na Wachadema tutoke. Shida iko wapi? Shida iko wapi? Kama Maalim wamesema tunatakiwa kujiuliza. Wao si wanapokea oda kwa wakubwa zao? Na sisi ubaya gani kupokea oda kwa wakubwa zetu? Tukutane, kila mmoja anasimamia oda ya mkubwa wake, si ndio? Si ndio? Hatuna shida na uchaguzi utakaosimamiwa kwa uhuru, uwazi na haki. Hatuna shida. Hatuna shida. Lakini ukweli huu uchaguzi wa kukanyagana huu, halafu tunaambiwa tusipige kelele huu hapana. Huu hapana. Huu Hapana. Nguvu iliyotumika wiki hii Zanzibar, kila ukizunguka vikosi, kila unakozunguka bunduki, kila ukizunguka, nguvu hii wangeitumia kutuletea maji safi na salama wa Zanzibari, tungekuwa na shida nao? Tungekuwa na shida nao? Nguvu hii wangejenga uchumi unaozalisha ajira ya Wazanzibari, tungekuwa na shida nao? Nguvu hii wangelinda mitaji ya wafanyabiashara wa Zanzibar, tungekuwa na shida nao? Nguvu hii wangeitumia kutafuta mamlaka kamili ya Zanzibar, tungekuwa na shida nao? Ndugu zangu, swala la mashehe niwaambie, swala la mashehe niwaambie ni hivi. Nilimueleza bosi wangu Rais Lissu kwamba kama tufanye kazi vizuri kwa furaha, tukitoka uwanja wa Taifa kuapa, jambo la kwanza ni ruhusu nikawatoe kina Shehe Mselem, ndio tuanzie hapo, ndio tuanzie hapo. Na nililisema Kibanda Maiti, sikulisema, sikumwambia, na yeye ameniambia sisi tunanadi haki na uhuru. Makamu wangu, ukiona nimechelewa kukwambia, tukitoka tuambie suala la kuachia uhuru kina Shehe Mselem na wenzake ni suala ambalo tumeiweka ahadi hiyo mbele ya Watanzania na tunakwenda kuitekeleza. Rais, ndugu zangu, Rais wa Jamhuri ya Muungano ana mamlaka ya kumshikilia mtu yoyote na kumwachia mtu yoyote bila kuulizwa, na tutatumia kipengele hicho hicho kuwaachia mashehe wetu, turudishe haki na upendo na mshikamano ndani ya Zanzibar na Tanganyika. Na sio kina Shehe Mselem tu, wako viongozi wengi wa dini wanaoshikiliwa sehemu mbalimbali, wa dini zote, dini za Kikristo, dini za Kiislamu na wengineo, walionyimwa na kupotezewa haki zao katika kipindi cha miaka 5. Nao hao tunakwenda kuwaachia huru, turudishe upendo katika taifa. Viongozi wetu Maalim Seif na Mheshimiwa Lissu waliweka msimamo Zanzibar. Nimalizie, muda umeisha. Bado tupige piga kidogo Haya ndugu zangu, haya hamna shida. Mimi nina uwezo wa kuunguruma masaa 5 wala siombi maji ya kunywa, si ndio? Tumeweka msimamo wetu, tumeweka msimamo wetu. Kuanzia kesho, kuanzia kesho, pale ambapo kuna mgombea wa Chadema bila kuwepo mgombea wa ACT, tunaomba kura zitupeleke kwa mgombea wa Chadema. Pale ambapo kuna mgombea wa ACT hakuna mgombea wa Chadema, tunaomba kuanzia kesho kura zenu ndugu zangu wa Zanzibari tuzipeleke kwa wagombea wa ACT. Pale ambapo tunagongana, pale ambapo sisi wapiga kura tuwapime, sio kwa vyama vyetu. Tusifanye makosa kuwapima kwa ukubwa wa vyama, tuwapime kwa uwezo wa kila mgombea, kwa sababu ACT hawezi kuwa adui wa Chadema na Chadema kamwe hawezi kuwa adui wa ACT. Tunahitaji wawakilishi kwenye vyombo vya kutunga sheria wenye uwezo, wenye weledi, wenye uthubutu, wenye ujasiri, wenye kujiamini, ili tuweze kuyatekeleza haya. Maalim akiwa huku na Lissu akiwa huku, tuweze kuyatekeleza haya kwa pamoja. Tusiogopane kwamba huyu labda wa ACT tunamhofia, hapana. Huyu wa Chadema tunamhofia, hapana. Twende tukachague walio wazuri. Hawa wote watakuwa ni Walissu, hawa wote watakuwa Maalim. Maelekezo ni mamoja, tunahitaji uhuru na haki kwa Tanganyika na Zanzibar. Sawa sawa ndugu zangu. Kwa hiyo tusiogope wala tusiwe na wasiwasi, wala tusiwe wasiwasi. Ninaviomba sana vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, Ninaviomba sana mjiamini, inaweza ikaendelea tena kwa amani na furaha bila ya Chama cha Mapinduzi. Inaweza ikaendelea bila ya Chama cha Mapinduzi, na nchi hii inaweza ikaendelea vizuri zaidi pengine bila ya Chama cha Mapinduzi, hata kwa maisha yenu nyinyi na watoto wenu na wake zenu na waume zenu. Mjiamini, mjiamini kwamba mnaweza mkaamka nchi haiko chini ya Chama cha Mapinduzi, na amani ikawepo, furaha ikawepo, na upendo ukawepo, na zaidi ya wote maendeleo yakawepo. Si ndio ndugu zangu? Si ndio ndugu zangu? Tunabishana katika hilo? Tunatofautiana katika hilo? Wasiruhusu, wasiruhusu, wasiruhusu kuchokoza raia. Hakuna taifa lote duniani risasi ikazidi moyo wa mwanadamu uliokata tamaa na kuamua kusimamia haki zake. Hakuna duniani, hakuna duniani jela yoyote iliyomrudisha nyuma mtu yoyote aliyekata tamaa na kuwa tayari kusimamia haki yake. Hakuna. Msiruhusu, msiruhusu kuchokoza raia. Waacheni raia waamue. Tunayokwenda kuyapigania sio kwa faida ya raia tu wasiokuwa wanajeshi, mpaka na nyinyi mlio wanajeshi na watoto wenu na familia zenu. Leo na nyinyi mna shida za huduma za afya kama tulivyo sisi, mna shida ya ajira ya watoto wenu kama tulivyo sisi, mna shida ya elimu bora ya watoto wenu kama tulivyo sisi, mna shida ya uchumi kama tulivyo sisi. Acheni maamuzi ya raia yatamalaki, turudishe heshima, upendo na amani katika nchi. Kiongozi wa dini ametuambia pasipo na haki msijidanganye kwamba patakuwa na amani. Haiwezekani kuwepo amani bila ya haki. Lazima kwanza iwepo haki ndio iwepo amani. Bila ya hivyo tutakuja kutafutana ubaya, na wakati huo sisi hatutokuwa viongozi kuwa tayari kuitwa na mtu yoyote. Hatutokuwa tayari. Yaani viongozi hatutokuwa tayari kuitwa na mtu yoyote. Tunayasema haya kwa sababu tunaamini kabisa, tunaamini kabisa ikitamalaki ya haki, amani itakuwepo bila ya hofu yoyote. Niwatakie kila lililo jema. Ninawatakia kila lililo jema. Ninamwombea kura nyingi sana Mheshimiwa Tundu Lissu. Nyosha mkono juu kama tunakwenda na Mheshimiwa Tundu Lissu. Nyosha mkono juu kama tunakwenda na Mheshimiwa Tundu Lissu. Nyosha mkono juu tuonane vizuri huko. Tuonane vizuri huko. Ninawashukuru sana. Mungu awabariki sana. Tukutane Novemba. Tukutane lini? Lissu akiwa rais, mimi nikiwa makamu wake wa rais, na rais wetu wa Zanzibar tunamjua, si ndio? Si ndio? Asanteni sana, Mungu awabariki sana.